Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. La kwanza ambalo kwamba sote tukubaliana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. La pili tuomba swala
Check. Check.
tatu,
Check.
kutoa shukurani kubwa kwa ndugu zetu ambao kwamba wamekuwa na sisi hapa katika shughuli hii, watu wa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali.
Check.
Hatutoa sahau umoya wa Mabohra, hatutosahau umoya wa Turki na wengineo ambao kwamba kama sura waliotangulia kusema nyuma, tukitaka kuwahesabu ni wengi sana. Ndugu zangu, baraza hili ni la Wakenya leo na kesho kutwa insha Allah taala ni la East Africa nzima, nchi saba, Mungu akipenda. Si ajabu ikiwa nina nafasi kama mwenyekiti niliyoteuliwa niweze kuomba kabla wageni wetu mamufti na manaibu zao na waliowakilishwa, lau tutaweza kuonana hata kama ni usiku, wenye kupanga wapange, tuonane sisi watu tunaowakilisha nchi saba, tuangalie japokuwa ni kuchukua mbegu ya kuimeza ya mti wa baraza la Afrika Mashariki yote, ikichanganya Tanzania, Burundi, Rwanda, Somalia, sisi wenyewe ku Kenya na Uganda na zilikuwa majirani Kongo na mfano wake, katika kuziunganisha fikra zetu kwa upande wa dini yetu, kama sura ambalo jambo kama hili kwa upande wa kisiasa liko tayari lazungumzwa la umoja wa nchi hizi majirani. Hatutakuwa tumefanya kitu kigeni, bali tumelisaidia. Sisi tuikurubisha society yoyote, chombo chochote ndani ya Kenya, nje ya Kenya, kwa sifa ya neno la Mola, wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidianeni katika kumwogopa Mwenyezi Mungu na kufanya wema. Tumekamilisha zitu zingi za kuweza kuliendesha hili baraza kama sura mwalosikia. Tutakuwa na heshima yetu ya ule ule baraza hili kwa makadhi wote jumla na kwa machifu kadhi hasa. Tuko pale pale sisi. Ni majlis ya fatwa, ni kazi yetu kubaini hukumu ya sharia, na ulama watuambia alfatwa ghairu mulzima, hii fatwa haitomlazimisha mtu. Lau mtu hata society au jumuiya akaja mtu peke yake kwa fatwa na akapewa fatwa, akiwa haitaki anayo haki akatafute mahala pangine. Kwa ajili hiyo, pengine kuna watu huuliza mambo ya mwezi itakuwa vipi? Tuko vile vile sisi kama baraza tukiyaweka wazi haya mambo, tayari mashini zetu tunazo, si moja si mbili si tatu, za kutusaidia kuona mwezi, si kuthubutisha mwezi. Mashini, natoa mfano mdogo na hauna budi, mashini ikituambia mwezi uko pale, ni lazima tuuone. Tukitouona tutaamini uko pale, lakini haukuonekana, na Mtume ametuambia sumu liruyatihi, na hatukuona, ile mashine haitofanya kazi. Tuelewe hilo.
Hatutoita mwezi wa mashini. Mashini ni kama mtu hawezi kusoma kitabu huvaa miwani. Na hicho likitusaidia, miwani yetu ni mashini. Lifahamike uzuri. Hatutoita mwezi wa mashini. Mashini ni kutaka kuwakomesha waongo. Kuna watu tuambia mwezi umeonekana upande fulani, mashini itatizama. Kwa sababu tumeona siku za nyuma watu tuambia mwezi uko Baricho. Tukiwauliza watu wetu Baricho, tuambia huku sisi tutautafuta mivua na majiza hata hauonekani, itakuwaje uwe Baricho? Hizi zitu zitatusaidia. Hatutonena fungani msifunge. Tutanena hukumu ya sharia iliyothubutu kisharia kwamba mwezi umeonekana kwa sharia zake au haukuonekana kwa sharia zake. Tena yalobaki yatakuweko katika mikono wa ulil amri. Na haya ndio tulikuwa nayo toka mwanzo, tumesikia hapa. Sisi ihtiramu yetu ya makadhi wetu na mahakimu wetu iko pale pale. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo kwamba sote hapa tumesikia, insha Allahu taala tutakuwa nayo. Tutakuwa na gazeti letu alalakali kila mwezi kueleza mambo ya fatwa yatamsaidia ndugu yetu Muislamu. Na yoyote atakuwa una mashakil, una matatizo, tawasul ziko, internet ziko, mawasiliano ziko, media ziko, tutayaweka haya mambo. Mtu saa yoyote akiuliza chochote atapewa jawabu. Jawabu lile halitokuwa kwangu, litapita katika lujna ambayo kwamba ishatayarishwa, aambiwe hukumu ni kadhaa, ameamini fahuwa. Akiwa na maoni mengine hatuwezi kumshika mtu na kumtia ndani. Kubwa insha Allah taala tufahamu kwamba shabaha yetu ni kutafuta umoja, ni kutafuta wasatia. Hatutaki kuingia katika ikhtilaf, hatutaki kuingia katika ushindani, bali tunataka kuingia kuisaidia serikali hasa upande wa amani ambao kwamba umehuzorota sasa. Mabarobaro wetu ni hao, watu ni hao, mambo ni haya, huya mambo hujui sharia yasema kitu gani. Sisi hatutayakubali mpaka tujue sharia imetuambia kitu gani. Tumesikia hapa kuna mikopo ya kadha wa kadha ya mamilioni ya pesa watakopeshwa watu. Taba ni jambo la khairi, lakini ni lazima tuwe tutafahamu litakwenda kinamna gani, lalingana na Kiuislamu, tarika yetu yalingana na dini, halipingamani. Taban litaungwa mkono, na likiwa halikubaliani kama wale waliotuambia hapa, kuna wengine wakipona lete tu, lete tu kwa sababu nikupewa, hilo halitokuweko insha Allah taala. Tuhakikisha tena mara ya pili kwamba hili baraza minkum wa ilaikum, latoka kwenu na laja kwenu. Alhamdulillah, sote mamufti tulikuja hapa twaelewana fikra, twaelewana mawazo, na haja yetu ni kutekeleza risala. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Sisi ni umma mmoja, uweko popote wewe ni umma mmoja, na Mola atuambia niabuduni. Sasa huko kuabudu ndio hili baraza. Kuna watu hawaishi ibada mpaka sasa, kuna watu hawaishi muamala mpaka sasa, kuna mambo ya kibengi mpaka sasa haya yafanyiwa dawa tukajua ni vipi kisharia. Kuna ndoa ukizisikia we mwenyewe utastaajabu. Ni lazima haya mambo tuyaangalie. Ukitaka kuoa ni kadhaa kadhaa, ukitaka kufanya biashara ni namna kadhaa kadhaa kadhaa, kuna benki muamala kadhaa kadhaa, huu wafaa, huu atakaojadiliwe, huu utizamwe. Hii ndiyo kazi ya fatwa. Na kama sura tulisikia, fatwa kila wakati ina wakati wake. Bwana mmoja alimwambia mtoto wake, simtaki huyu mke uliomuoa muate. Mtoto akashindwa. Ulama wengine wakamwambia lazima muate, umsikize baba, sababu Sayyidina Umar alimwamrisha mtoto wake Abdullah bin Umar muate huyu mke, na akamwata. Masala yakaja kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia usimwate hata kama babako amekuamrisha. Ikiwa wewe mtoto ni kama Umar, ni kama Abdullah bin Umar na babako ni kama Sayyidina Umar ibn al-Khattab, basi muwate. Ewe nani mbie Sayyidina Umar na mtoto wako nani mbie Sayyidina Abdullah bin Umar, usimuwate. Na ni fatwa ilitoka kwa Sayyidina Umar kumwambia mtoto wake na ikapitishwa. Si kila fatwa kwa itapitishwa. Fatwa ni kama dawa, huwezi kwenda chemist ukanunua madawa tu ukala mpaka uandikiwe na daktari, au utakufa uue na watu. Na ahadithi ni nyingi za kuonesha zile fatwa zilikuweko zamani, zikaja wakati zikawa namna nyingine na hukumu ni kama zile zile, lakini kuna na wakati na mnasaba. Kama dawa, wewe dawa hii itakufaa, usimwambie mimi nilikuwa mgonjwa nikatumia dawa hii na wewe nenda ukanunue. Rudi kwa tabibu akusikize, akuandikie. Hakukubakia la kuzungumzwa isipokuwa ni kutoa kalimati shukr. Al-akh Sheikh Mahmud shuka tukule yu amenipa simbo hii. Ananiambia wewe sasa kutukua fimbo bwana. Jazakallahu khair. Lakini mpaka sasa sijajua hata namna kwenda nayo. Ndugu yangu Abdallah Makame ananiambia wewe uchaenda Kongo tu huko utaona huko wa mwenye baba. Amesahau kwamba Dar es Salaam nina wajukuu wa 15. Hao wajukuu tu hukuitaja Tanzania. Ala kulli hali, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie khairi. Tutoa shukurani kwa mufti wetu wote waliohudhuria na wajumbe wote waliohudhuria na sote tuliohudhuria. Tutoa shukurani zetu kwenu. Nikimtaja Sheikh Salim yeye ni mwenyewe wala hataki kutajwa, lakini ulimi haukubali. Man asda ilaykum ma'rufa fakafiu. Haya yote ni ndugu yetu Sheikh Salim. Tukitoa shukri usikasirike wala ukaona kwa nini, ni wajibu. Mwenyezi Mungu atakubariki, akujaze khairi. Kwa haya machache nataraji shukurani zetu ziwatanganye sote tuliohudhuria. Pia tuwashukuru na ambao tulioalika hatukufahamu kwamba pengine hawakuwahi kuhudhuria, tutawapigia maondo. Bwana, tumekuja kutaka msamaha, tulikosa nini? Mathalan tumewalika tukuwaona, hatutosema potelea mbali. Hapana, ni ndugu zetu na tunataka umoja na tunataka kusikizana insha Allah Taala. Sina zaidi ya haya sababu wakati hauruhusu zaidi ya haya. Sayyidina Abubakari alisema nimetawalishwa, walastu bi khairikum, si bora wenu mimi, hata kwenda siwezi tena, lakini nimekubali nitatumika inshallah min almahdi ila alahdi inshallah taala. Akasema mkiniona nina jongo nitengezani. Hii kauli ya Umar bin al-Khattab, nimetauliwa mimi, mkiniona nina jongo nitengezani. Mwaka ambaye tutakutengeza kwa upanga wetu, basi na nyinyi msije kwamba tutakunyang'anya hii bakora tukupige. Mkiniona nimekwenda jongo, inshallah hatutakwenda jongo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Tumekoma hapa inshallah. Dua tutataka kwenu, mumekuja kwenu, akrimuna akrimuna. Anta Sheikh Mahmud au takhtar la ilaha. الفاتحة. إن الله يجمعنا على خير ويعطينا ما أعطاه أهل الخير. اللهم وفقنا لما فيه الصلاح والنجاح والفلاح. يا رب tuwafikie kila la khairi, utuepushie kila la shari. Ya Rabbi tuonyeshe haki ni hini tuifuate, na batili ni hini tuiepuke. Ya Rabbi tukuomba uwe radhi nasi na uikubali hii ni amal iwe ni khalisan liwajhika alkarim bisirri asrar al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.